Salama, kwema.
Kwema za kwako?
Safi tu. Vipi?
Umeamkaje?
Namshukuru Mungu.
Nipo njiani nakuja.
Upo?
Nipo njiani nakuja.
Sasa unashindaje kunipa taarifa?
Jamani mume wangu, hapo ni nyumbani kwangu. Naweza nikaja muda wowote. Alafu sasa hivi nimefika stendi.
Halo? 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 Oye nani? Happy? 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 Oh, Happy? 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 Oh, Happy? Manifongo! Manifongo! Manifongo!
Oa, vipi mwanangu?
Amka mara moja na shida.
Nini tena?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja sawa? Mimi jana ile saa 3 hivi nilivusha kademu. Kwenye kuvusha kademu sasa pale ndugu yangu Manifongo, yule mwanamke amefariki.
He?
Amefariki. Kiafu isitoshe sasa mke wangu kanipigia simu. Yuko stendi anakuja sasa hivi.
Acha basi. Yaani umevusha demu, alafu demu amefia kwenye geto lako.
Ndio hivyo.
We.
Yaani kifupi amekufa. Sasa nahitaji msaada mmoja kwako. Maana ndio rafiki yangu. Fanya kitu kimoja sawa? Tutole mwili tuulete kwako Manifongo.
Unasema nini wewe?
Yaani tutoe mwili mle tuweke kwako kwa sababu mke wangu anakuja. Nitaumbuka Manifongo.
Yaani mtu afike kwenye chumba chako alafu mlete kwangu mimi. Unataka kunipe kesi niende jela mimi?
Manifongo.
We, acha we.
Manifongo. Usiponisaidia wewe atanisaidia nani? Nakuomba sana ndugu yangu.
Yaani wewe unataka mimi utoe mwili wako kwako ulete kwangu mimi unuzie kesi?
Hapana, sina maana hiyo. Yaani naomba unisaidie kwa sababu mke wangu unamfahamu. Mke wangu akija pale itakuwa ni shida. Na mke wangu nadhani unamfahamu fika kabisa. Manifongo, mpigie basi.
Usinipigie magoti, unakosea. Wewe simama.
Basi naomba unisaidie Manifongo rafiki yangu.
Ngoja basi nichukue nguo. Ngoja niingie ndani.
Hapana Manifongo, hivyo hivyo tu. Twende tu hivyo hivyo Manifongo.
Toa mzigo mwanangu, toa mzigo hapo.
Toa mzigo baba, tunakujua.
Alafu mwanangu leo tuko tofauti na siku zingine kinoma.
Tunakujua, tunakujua baba, tunakujua.
Mnanijuaje nyie?
Weka wewe, acha mambo yako wewe.
Oh, unatoka unaingia.
Natoka.
Anatoka, anatoka.
Kwa mzee alafu mwanangu leo tuko kwenye muda nyingine kabisa kinoma.
Anatoka. Moja, mbili, tatu.
Leo nimepiga.
Hiyo.
Kaliwa.
Moja hiyo baba.
Leo mzee tuna nyota kali kinoma.
Moja hiyo baba.
Sawa sawa sawa.
Tulia baba, tulia.
Mimi natoka.
Unatoka unaingia.
Natoka. Natoka.
Anatoka.
Natoka.
Anatoka.
Oa. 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 Zile zile mzee.
Hiyo.
Oa.
Wewe tulia, tulia, tulia.
Oa, oa mwanangu umeliwa.
Wewe.
Oa mwanangu umeliwa.
Sikia.
Oa mwanangu umeenda.
Moja ya kwanza. Ya kwanza baba.
Hey.
Tulia. Tunakujua.
Pasta sasa. Wewe unanijuaje mjomba wewe?
Basi tunakuelewa.
Wewe unanijua kama nani?
Basi tulia, tulia.
Washikaji, mbona mnanichanganya nyie?
Oa, tulia basi.
Mchangie, tulia basi.
Haya, maliza maliza maliza.
Hey.
Maliza basi.
Unaingia unatoka.
Naingia.
Anaingia. Mbona ueleweki, mara unatoka, mara unaingia.
Alitoka. Mara anaingia.
Wewe si umalize basi na wewe.
Tushakwambia leo tuko kwenye mood ya nini? Tuko kwenye mood ya Black Mamba mzee leo.
Wewe tulia. Wewe Mudi unamfahamu.
Tulia.
Au sio?
Tulia, utakaa.
Mwanangu unajishebedua kama demu uongo. Unatoka unaingia.
Mimi natoka.
Ish.
Hey.
Mbona eleweki huyu?
Mwache aingie mara atoke, aingie mara atoke.
Mara anatoka, mara anaingia. Moja.
Oa.
Mbili.
Alafu inaonekana nyie mna kelele sana.
Oya, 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 tatu.
Oa.
Basi.
Oa. Babu, oa, rudisha hela mwanangu, rudisha hela
Oya, oya, hii.
Hamna, sichezi, sichezi.
mwanangu, rudisha hela babu.
Naona mnanizingua.
Oa mwanangu, rudisha hela babu.
Oya, huyu kumbe oya.
Naona kama vile mnanizingua nyie wote.
Oa mwanangu, rudisha hela babu.
Sirudishi, sichezi, simwambia sichezi au?
Rudisha hela msela wangu.
Kesho basi, kesho, kesho.
Oa mwanangu, rudisha hela, unarudisha hela mwanangu. Oa, rudisha hela mwanangu.
Oya, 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 oya.
Oa. Rudisha hela. Oa.
Sikiliza mwanangu Koncho, vipi? Wewe mpaka hapa nilipokusaidia sehemu kubwa sana au vipi? Kwa hiyo lilobaki lingine wala usiwaze. Mimi mke wako atajitahidi hatajua kitu chochote wala mimi nakwambia. Wewe ndo shaka.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Au vipi? Usijistukie kwanza hata mke wako akija, wewe relax. Kwa kama huelewi kitu chochote. Ukijichanganya unaenda jela, mimi nakuruka mama yangu. Mimi nakwambia kabisa.
Nakuhakikishia mfumo kabisa kabisa, siwezi. Siwezi. Sina shida, kuwa mwangalifu.
Bwana mwenyekiti, mimi nimekuja na mguu wangu kuja hapa ni kuhusiana na yule jamaa Fongo. Unajua Fongo tangu nimemkopesha ile pesa hadi muda huu hajarejesha.
Ah, si.
Na nafikiri wewe unafahamu kabisa fika kwamba ile pesa tuliandikishana na baada ya kuwa tumeandikishana akawa ameandika vitu vya ndani. Kwa hiyo mimi kilichonileta hapa mguu wangu tunaenda kwake, kama atakuwa hana pesa yangu yote basi mimi nitachukua vyombo vya ndani.
Ndio.
Kama ana pesa vitu vya ndani vinabaki, mwenyekiti.
Ndio maana Waswahili wakasema kwamba kukopa ni harusi, alafu kulipa ndo matanga, si ndio?
Umefanya nini sasa? Huyu mzee toki mzee.
Oya di. Dancho.
Mwanangu.
Babu hivi serious eh? Oa Dancho. Oa. Tunafanyaje sasa?
Wewe. Wewe mwanangu umeua.
Eh?
Wewe mwanangu umeua.
Wewe.
Wewe mwanangu umeua.
Wewe.
Wewe mwanangu umeua.
Oa di.
Wewe mwanangu umeua.
Oya sister. Hepi. Hepi.
Mbona ni asubuhi watu waonekana? Hello? Salama mama, shikamo. Safi za huko. Epi amekuja huko dada Epi? Dada Epi hajafika huko? Ah, mimi jana sikuwepo hapa, nilikuwa nimetoka kidogo. Sasa hii asubuhi naangalia hapa naona mlango wake kama umerudishwa tu asubuhi asubuhi. Sasa sielewi imeenda wapi. Nilijua amefika huko. Oh. Haya basi mama, hamna tatizo. Haya. Sasa huyu Epi atakuwa ameenda wapi? Sema jimu asubuhi kwa marafiki zake asubuhi kama hii. Au utakuwa ameanza tabia za kulala kwa wanaume sasa. Nikimpata huyu.
Unaenda wapi? Rudi hapa kunguru wewe. Utanieleza hiyo mimba ya nani? Naomba uniambie hiyo mimba ya nani?
Nanili.
Nani ndo nani?
Mama nisamehe.
Yaani sina. Yaani nimeharibu pesa zangu, kumbe una mimba. Sina mwanangu.
Shikamoo Masina.
Marahaba. Naomba niambie mimba ya nani?
Mama nisamehe.
Kaa hapo mbuzi wa maziwa wewe, kaa hapo.
Mama mama. Mama nisamehe.
Hujanieleza. Mimba ya nani?
Ba.
Kwa unajingatangata hapa na ulipokuwa kule ulikuwa unajingatangata hivi. Naomba unieleze.
Amna.
Naomba kaa hapa.
Mama
Mimba ya nani?
mama. Mama mimba ya Dancho.
DJ Maris nakuletea huduma bora kabisa. Pata huduma ya M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa, Airtel Money, vocha, luku na vifurushi. Unanipata kwa 0789010370. Nipo Nyehunge Gengeni. Karibu tufanye kazi pamoja kwa ubora. Bly Movies, pata huduma ya single, season, music, audio and videos, miendelezo yote, video shooting and editing. Napatikana kwa 0652687575 Misungwi Dome, opposite na Sheli ya Mwalabu. Karibu tufanye kazi kwa ubora kabisa na Bly Movies. Ana Cosmetics, pata huduma ya heleni, bangili, perfume, losheni, kacha, vibanio na kadhalika. Vipodozi aina zote. Anapatikana kwa 0625 58 61 83. Ofisi yake ipo Nyehunge, njia ya Nansio Guest House. Karibu upendeze, unukie na Ana Cosmetics. Mitoko Fashion na Rona Max, pata huduma ya jeans, t-shirt, jazz, kobaz, kofia, pens na kadhalika. Fasheni zote za kijanja. Anapatikana kwa 0758 24 72 73. Ofisi yake inapatikana Nyehunge, barabara iendayo halmashauri. Karibu upendeze na Mitoko Fashion na Rona Max. Asante kwa kupendeza nasi. Uwezo Film Entertainment, kwa anayehitaji kujiunga na Uwezo Sanaa Group, wasiliana kwa namba zifuatazo: 0789010370 na 0766309633, 0789010370 na 0766309633. Hiyo ni kujiunga kwa anayetaka kuwa mmoja wa Uwezo Sanaa Group, mwanachama au shabiki. Karibu tufanye kazi kwa ubora kabisa.